Sifa za washiriki, mnafahamu kuna sifa za kushiriki na sifa za ushindi. Sasa sifa za kushiriki, kwanza msichana awe na umri kati ya miaka 18 mpaka 24, lakini awe raia wa Tanzania. Vile vile awe na ufahamu wa kutosha. Wanasema ufahamu sio akili. Unaweza kuwa na akili lakini usiwe na ufahamu. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Kwa hiyo awe na ufahamu wa kutosha, lakini awe na uwezo wa kujielezea. Vile vile asiwe na mtoto wala hajaolewa. Vile vile asiwe mwanafunzi wa shule ya msingi wala sekondari, kwa sababu mnafahamu serikali yetu inahimiza watoto kwanza wapate elimu, na ndio maana na sisi kupitia zile sheria na kanuni na taratibu zetu tunahimiza washiriki wasiwe wanasoma shule ya sekondari au shule ya msingi, sababu bado wanakuwa wana mwendelezo kwa ajili ya kusoma. Lakini awe na nidhamu. Hatuwezi kuchukua mshiriki ambaye hana nidhamu, lakini hata akiwa kwenye kambi yetu kama hana nidhamu, maanake tunaweza tukamuondoa wakati wowote. Lakini vile vile awe na elimu ya kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kuanzia kidato cha 4 maanake awe amemaliza. Amemaliza kidato cha 4, akimaliza kuendelea anaweza akashiriki. Lakini asiwe amewahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania kwa wakati ule. Yaani kama sisi tunaandaa sasa hivi Miss Ilala. Sasa au labda kuna mashindano mengine ya Miss Morogoro. Yaani ameshindwa kule kwa mwaka huu haje kushiriki huku, hiyo sisi haturuhusu. Sasa hizo ndio sifa za washiriki. Na nasema haya kwenye uzinduzi na nafikiri natumia nafasi hii kwa warembo ambao tuko nao, ambao tayari tulifanya audition tarehe 19 na leo tuko nao kama mnavyowaona, na wao sasa wanaelewa haya tunavyosema sifa za kushiriki. Kwa hiyo na wao natumia nafasi hii na wao waone uelewa wa sifa za kushiriki, kwa sababu kama unapokuwa kambini, tayari tumezindua unapokuwa kambini, alafu unakuwa ni mtovu wa nidhamu, kwa kweli tunaweza tukakuondoa. Lakini kuna sifa za ushindi. Nafikiri warembo mnasikia. Ili mshiriki aweze kushinda nafasi yoyote katika ngazi yoyote, lazima awe na sifa zifuatazo. Kwanza, awe na sura nzuri, yani beauty of face, lakini awe na umbo zuri, good figure, awe na haiba na mvuto, lakini awe na tabasamu nzuri, alafu awe na uwezo wa kujieleza, lakini vile vile awe na sifa ya kibalozi, ambassadorial quality. Na kwenye mashindano yetu kuna mavazi ambayo tunayatumia. Kuna vazi la jioni, yani evening dress, lakini kuna vazi la ubunifu, designed dress.
Wito wangu kwa warembo ambao wangetamani kushiriki Miss Tanzania kwa aidha sehemu nyingine, kwa sababu sisi kwetu tayari tumeshafunga audition, ningependa kuwaomba kwamba nafasi hizi ni kwa ajili ya wasichana wote, as long as wewe ni Mtanzania na unahisi kwamba una sifa na una nia ya dhati ya kushiriki marembo, uamini kushiriki shindano haya kupitia platform ya urembo, unakaribishwa. Wengi wanaamini kwamba labda mashindano haya ni kwa ajili tu ya wanafunzi, na hata kwenye audition tunapata wanafunzi wengi sana, lakini tunaamini kwamba as long as hujavuka miaka 24 na labda uko kazini, tunatamani kuona madokta, tunatamani kuona mainjinia, tunatamani kuona walimu, tunatamani kuona watu mabinti wenye sifa tofauti tofauti.